Udhalilishaji imekuwa ni tatizo kubwa na tatizo sugu ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Niwaombe sana tutoe mashirikiano kwenye vyombo vya sheria. Wale wanaoyafanya yale wanafanya kwa usiri zaidi ili kuwahujumu wengine. Sasa wewe unaponyamaza, ina maana kwamba anaweza akawafanyia watu zaidi ya 10 kwa siku 3 mfululizo. Watoto wengi wamekuwa wameharibiwa, watoto wa kike, watoto wa kiume ndo kabisa. Kwa hiyo ni jambo ambalo sasa hivi lazima tuzingatie maadili yetu. Na niwaambie sisi tumeanza kuwafunga watu. Na watu wanachezea miaka 30, wako watu 15 sasa hivi wanatumikia pale. Hakuna cha huruma, hakuna cha nini. Na nimesema kwamba kuna watu wanatoka kwa magari wanakuja pale kuja kuwachukulia watu dhamana. Nimesema na hao wawekwe ndani, hapana kurudi nyumbani. Na kazi imeanza. Ndiyo, hatuwezi kuona mtu anatuharibia watoto wetu. Leo wewe ndio unasimama kidete, manake huyu mtoto wangu. Wewe nani? Haiwezekani. Sisi tumezaliwa kwenye maadili na tunasema sisi ni Waislamu 100%. Vitendo tunavyovifanya havistahiki. Ndugu zangu, lazima tukae tufikiri, tushirikiane. Na nayasema haya kwa sababu ya hisia. Mimi bado nitakuwa kiongozi, lakini bado ni mwanamke, bado ni mzazi, bado ni mlezi, bado nina haja ya kusimamia wenzangu ili kuona haya masuala hayaendelei. Na niwaambie tumefanikiwa. Tumefanikiwa kwa sababu tatizo ilikuwa ni muhali. Unaambiwa kwamba Salum ni dada yake Salama. Kwani wewe hakujua hapo alipokuja kufanyia kama yule ni mtoto wa dada yake Salum? Anasema lakini ni mjomba wake, mjomba wake wa leo kesho mharibia mwanawe. Kuna juzi mmoja anasema lakini huyu na huyu ni mtoto wa shangazi kwa mjomba. Nikamwambia se kwa ndani. Ndio, kwa sababu gani wewe unamfanyia yale ukijua kwamba wewe ni jamaa yako? Kwa nini wewe kama ni jamaa yako, kwa nini ukamfanyia vitendo kama vile? Ushamharibia mwanawe mtoto wa kiume, leo unamwambia kama wewe ni jamaa yake? Hakujua hapo zamani. Nimemwambia haya masuala hayana msingi wa aina yoyote. Jaji, fuata sheria. OCD na RPC, hii kazi ifanyeni kwa umakini zaidi. Na sasa mimi naamini kwamba tunakwenda. Mwanzo ulikuwa ni mgumu, watu manake manake, hakuna cha manake. Hakuna cha manake. Mtacheka na mimi wakati wa kucheka. Kwenye kazi za watu, niacheni nifanye kazi za watu. Na kwenye hili hakuna ujomba wala shangazi. Mimi niwaambie, nipo hapa kusimamia misingi ya sheria, misingi ya katiba, na niliapa kwa msahafu nilikuwa ninaudhu kwamba nitakuwa mwaminifu na mwadilifu. Mwenyezi Mungu nisaidie. Anaponisaidia Mwenyezi Mungu, nishikeni mkono wazee wangu. Anaponisimamia Mwenyezi Mungu, oneni kwamba yule anafanya kazi ya kujenga taifa hili. Anaponiongoza Mwenyezi Mungu, oneni kwamba tunaonesha uonevu na yale mambo ambayo hayatakiwi ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Ndugu zangu, tumetoka mbali. Kuna watu walikuwa wanapenda shortcut, hawataki kufuata taratibu, kumpinda mtu mpaka akakaa sawa. Kuna kazi. Haya mambo ya kufika mimi kutangaziwa kifo haikuwa rahisi. Ndio nawaambia. Kwa sababu gani? Watu, kila mtu na uoni na mtazamo wake. Unaposimamia majukumu ya watu vizuri, tegemea kuna baadhi ya watu hawaridhiki.
Kweli.
Lakini niwaambie ndugu zangu, sikuja hapa mimi kumridhisha mtu anayekwenda kinyume na utaratibu. Niko hapa kuiridhisha serikali, matakwa na katiba na sheria pamoja na mamlaka niliyopewa. Sasa leo tukaenda kinyume na utaratibu, nitasema yule mheshimiwa gani yule? Hizi kazi hata wenyewe mnawapa tu, hao wanawake sio kupewa kazi hapa. Lakini mkimuona kwamba mwanamke kwamba yuko very strong, nasema yule mwanamke, yule mwanamume bwana. Mwanamke jina tu. Naambia mimi nawashukuru sana. Mimi nawashukuru, lakini niacheni nifanye kazi za watu ndugu zangu. Nikigeuka huku kuna mjomba, nikigeuka huku kuna shangazi, nikigeuka huyu suhuba wangu, nikigeuka huyu sijui mtoto wa mamangu mdogo. Hasa hii kazi haitaki udugu. Kazi hii inataka usimamie majukumu yako ipasavyo. Kazi hii inakupeleka wewe kuona kwamba unyonge anasimamiwa zaidi.
Kuliko kumuona kwamba huyu ni super power, ni tajiri, basi mimi nipindishe sheria nimwangalie huyu zaidi. Siku ya mwisho mimi nasimama kwa Mwenyezi Mungu na kwenda kuulizwa kwa mamlaka niliopewa. Wewe ulipewa mamlaka ya mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba, ulikuwa unaongoza watu, ulifanya 1, 2, 3, utaeleza nini? Nitaeleza. Mimi nilikuwa nasimama kwenye mimbar nawaeleza na wakataza wananchi, lakini hata hivyo nilikuwa nawahubiria kwamba tunatakiwa tuwe na umoja, mshikamano, tusifanye hichi na wakataza hichi. Sasa mimi niseme tu kwamba leo nilisema niyaseme haya, lakini azma ya kwetu ina maana kwamba huwezi kulizungumza jambo la maji bila ya kuzungumza na masuala mengine ambayo wananchi wanahitajika wayajue. Lakini nyingine zaidi niwaambie tu kwamba nyote nawapenda.